Vita ya maneno bado inaendelea mtandaoni kati ya ShaffihDauda na HajiManara. Tunaelewa kwamba Shaffih juzi alimzungumza HajiManara, lakini jana HajiManara akamjibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Leo tena ShaffihDauda amejibu mapigo kwa kile ambacho Haji pia amekiandika jana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, ShaffihDauda kama kawaida ameposti picha ya HajiManara, alafu kwenye caption akaandika ujumbe mrefu kabisa akianza kwa kusema, binafsi sio muumini sana wa seasons wala movies za part 1 mpaka 3. By nature nina uvivu wa kusoma sana na kukaa kwenye mada moja kwa muda mrefu kutokana na changamoto ya muda. By the way, niliwapa aina mbili za HajiManara, nikawaelezea na wenye kuelewa basi wameelewa. Haji ukishamtoa kwenye kivuli cha Simba na kumwanika yeye peke yake ni muoga na mjanja mjanja. Unaweza kudanganya watu ila huwezi kuwadanganya kwa wakati wote. Moja kati ya vitu wanavyoamini ni kuwa Simba ipo ilipo kwa nguvu yake. Well and good, kwa kuwa ni mwajiriwa, it's fair kuamini hivyo. Ila Simba kufanikiwa kisa maneno yake ni kujidanganya. Simba ilikuwa na mafanikio kabla hata yeye kufika Simba. Mwaka 1970 huko Simba anacheza nusu Afrika. 1990 huko Simba anacheza fainali shirikisho. Haji alikuwepo? Ni hoja mfu. Kuendelea kuamini brand ya Simba inalindwa kwa kelele zako, huo ni utoto. Simba ina miaka mingi imejitengenezea brandi yake na mashabiki pamoja na wao viongozi collectively wanaipeleka. Kila mtu akifanya kazi kwa nafasi yake. Brandi hailindi kwa dhihaka wala maneno. Brandi inalindwa kwa matokeo uwanjani, vikombe na mipango kazi. Mambo yakienda vizuri, kila kiongozi atakachosema basi kinakuwa lulu. Kwa mafanikio ya Simba, hata mwandishi fresh from school akikaa pale ataongea na ataeleweka. Kinachomsumbua Haji ni lifestyle aliyochagua. Kama ulipata kazi kwa kelele zako, utalazimika kuishikilia nafasi kwa kelele. Kama ulipata kazi kwa merit, basi utaishikilia nafasi yako kwa merit. Hiyo ndiyo kanuni ya maisha. Haji ni muhanga wa lifestyle yake. Ila kwa kadri Simba inavyopiga hatua, itaendelea kubadilika. Kuna uswahili umeachwa na haupo tena Simba. Kuliwahi kuwa na makomando, sasa hawapo tena. Kuliwahi kuwa na wapiga dili na sasa hawapo tena. Itafika muda hawatohitaji kelele za Manara. Believe me, muda utafika. Tunaposema anakosea, anakimbilia huruma mashabiki, ila kuendelea kumkumbusha msiache. Simba itafika level za Al Ahly, Sundowns, basi ni either yeye abadilike au system imbadili. Nadhani ni kanuni ya maisha. Haji is a prisoner of his own history. Nafikiri niifunge hii issue. Tunamfundisha wala hatuna chuki. Kwa hiyo hiyo ni post ambayo Shaffih ameiandika kuenda kwa HajiManara, akisisitiza kabisa kwamba Haji anataka huruma mashabiki, lakini pia unaona kabisa ambacho amekiandika kwa urefu kabisa kwamba mafanikio ya Simba yalikuwepo zamani kabla hata HajiManara hajafika Simba. Kwa hiyo ni vita ya maneno inaendelea kati ya watu hawa wawili, HajiManara na ShaffihDauda. Kama unakumbuka ambacho alikizungumza Haji na kuita takataka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baadhi ya watu hawajapenda kauli zake, miongoni ni ShaffihDauda, na unaona kabisa bado battle inaendelea kati ya HajiManara na ShaffihDauda. Wengi wamekuja hapa kucomment kwenye post ya Shaffih. Nimeona Askofu TZA amekuja hapa na kuandika facts, umeona. Lakini pia mwingine hapa ameandika Manara ni mmoja tu, alafu akacheka. Lakini pia huyu ameandika naona tangu Vunja Bei achukue tenda za kuuza jezi kuna takataka pressure zimepanda. Alafu kuna huyu mmoja amecheka na kuandika yule mwamba muacheni tu, ndio wakati wake wa kutamba huu. Sisi mashabiki tunajua impact yake kwenye Simba. Nadhani umekubali kuwa yeye ni takataka rasmi. Lakini huyu amesema mimi nimekuelewa vizuri na huko sahihi. Ni kuombe tu usichoke kumkumbusha maana anajisahau sana. Tunatambua mchango wake lakini anafeli sana swala la nidhamu kwa waandishi na wote wanaomtakia mema. Alafu huyo kaandika mimi nafikiri muache mipasho. Mwingine ameandika point kubwa sana, nafikiri ameelewa. Huyo kaandika tuache na Manara wetu, kwani inakuuma nini bro? Huyo kaandika bado hamna umoja kama hakuna kitu, wanahabari waoga sana, ilitakiwa wote muwe kitu kimoja ili iwe fundisho kwa wengine. Huyu ameandika Manara part 3 inakuja. Naona kwamba anasubiria Manara akijibu ambacho amekiandika Shaffih. Huyu amesema mchane huyo anajiona yeye ndiyo Simba. Huyu shabiki mwingine akaandika umeandika upuuzi tu, yani ni takataka kiufupi. Huyu ameandika ana mdomo sana yule.
Alafu mwingine akasema wewe ni takataka tu. Kwa hiyo unaona hapo ukipitia kwenye comment za watu wengi wanamuunga mkono Haji, wengine pia wanamuunga mkono Shaffih, lakini pia neno takataka limeenea sana kwenye comment za watu hapo. Kwa hiyo tunaona kabisa bado mabishano yanaendelea kati ya HajiManara na Shaffih, na Shaffih amesema kwamba amefunga huu mjadala. Kwa hiyo kama ikitokea Haji atajibu, hatujui kama pia Shaffih atajibu. Kwa hiyo tusubirie kuona kwa upande wa HajiManara kama anaweza kujibu posti hii ya ShaffihDauda, hatujui kwa sababu kila mmoja unaona kabisa amekuwa akijibu kile ambacho mwenzake amemsema. Nikuachie wewe uniambie kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya ShaffihDauda na HajiManara, vita ya maneno mtandaoni, una mtazamo gani? Achia maoni yako, lakini pia kubwa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Katika maisha yangu ya mpira sijawahi kuona kipindi chenye unafiki mkubwa kama kipindi hiki cha juzi. Yaani nimeona unafiki wa kiwango cha mwisho. Watu wanaosimamia haki za washabiki, wanaojifanya wachambuzi, wanaojifanya wajuzi wa mpira ni takataka tupu. Yaani mijitu imekaa kabisa inatetea eti timu kukimbia masaa mawili kwa hoja ya kikanuni. Yaani watu ni mwadharau. Yaani juzi bado kidogo tukosa magoli na nilikuwa sitaki na mpira, sitaki mambo ya mpira. Puzi mtupu. Yaani watu unaoamini wanaweza wakaelekeza mambo kwenye mpira ni takataka tu, unafiki mkubwa umewajaa. Mnakaa mnatetea ujinga ujinga, watu wanaacha kucheza mechi kwa masaa mawili kisa kanuni. Washabiki zaidi ya 30 40 wamelipa viingilio, watu wamelipia vifurushi vyao, watu wamelipia vingamuzi vyao, wametoka mbali. Hamjali washabiki, mnakimbilia eti kanuni imevunjwa. Katiba zinavunjwa ya Yanga. Mwaka wa tatu wafanye mkutano mkuu, mpo kimya, afu mnajifanya watetezi wa mpira. Takataka tupu nyinyi. Mimi nawaambia ukweli kabisa, na wala siwaogopi. Hakuna yoyote wa kunifanya chochote na hamna lolote anayeniweza. Nimeanza kuchambua kabla nyie wote mko kwenu kwa Magimbigo huko. Naifahamu, mnajua mpira watetezi wakubwa, kumbe unafiki tu. Hamwangalii washabiki. Imagine watu zaidi ya mamilioni wanasubiria mpira, watu wamelipa vingamuzi, wamelipa pesa zao, mnang'ania eti kanuni imevunjwa, Yanga wana haki kwa sababu ya kanuni. Mbona mtetee katiba inayovunjwa? Mwaka wa tatu wafanye hata general nani meeting hapa. Mmekalia unafiki tu. Lakini FCC kutwa mko mitandaoni. Unafiki mkubwa mmejaa. Mimi nawaita ni wanafiki na hamna cha kunifanya chochote. Mnakaa mnatetea ujinga, hamwangalii fans. Over 100 people wako mitaani wanazungumza mpira, watu mamilioni. Serikali imechagama, imetoa maelekezo. Leo mnasema katiba kanuni imevunjwa. Katiba haijavunjwa kwa kuikiuka TFF. TFF sio vilabu vinatakiwa vifuate TFF. Katiba zetu zinasemaje? Hilo mbona mliangalii? Lipi mama kati ya katiba na kanuni? Lipi kubwa? Mnafanya unafiki, mnafanya uzandiki, mnakaa kwa sababu mnazungumza tu vitu vya ajabu ajabu, mnataka kuonyesha watu wana makosa, mnakaa mnakosoa barua, hamjakosoa walokimbia mechi. Kutwa mmekaa mmekosoa barua.